Keti hapa.
Na unaweza keti. Ebu.
Suitane.
Tamara?
Nacheka huku. Sikia mtu. Acha tu. Hello ladies and gentlemen, welcome back to Senior Dave Show. Manze niko hapa kama kawaida. Remember tulisema hii ofisi yetu maana kwa saa hii tunaibeba na motorbike. Tukifika pahali kuna kifuli ni kukalia hapo na kujaribu kutatua maneno. Na kama kawaida guys, mimi nikiangalia nimekuja hoteli fulani, niko huku, niko na Bwana John hapa direct, I think unamuona. Bwana John aliweza kuniinsist na akaniambia naweza taka nimsaidie, of which our channel inakuwa ni kusaidia everybody. Hata kama ni uko hapa manze, kuna kitu inakuwaza kwa mind, unapata hii kitu imekusumbua na unataka kukuja kuiongelelea, si ukuja bana, tuitatue eh? Na kabla hata unitafute, make sure you subscribe na manze mkuje tusaidiane, si ndio? Yeah, because mimi nasemanga as far as umeitikia kwanza kukuja to our show, we don't charge you, but ndio tuweze kufaidika lazima tukurekodi. So kama unataka tusaidiane, juu unapata mafans wangu na nataka kuniambia naweza taka kushare my story but sitaki irekodiwe, but to us tutanufaika na hiyo video ukitusaidia nayo. So guys, kama uko na anything unaweza tutafuta. Na kama kawaida guys, saa hii kuna kitu ambayo inanisumbua sana, kitu ambayo imesubua kila mtu na tunataka tutafute solution, kwa sababu mimi venye nimefika hapa, nimeelezewa hapa na Bwana Brian, kaniambia nikuje kwa hii hoteli, nikifika pahali fulani nimpigie simu. Na saa hii amenipigia simu akaniambia kuja wapi, ndio nikampea direction. Na before hata akuja nikasema ni introduce John juu anataka ku meet the officer Brian, eh? So guys, mimi ningeomba tu aweze kukam, akifika itakuwa ni sawa, si ndio director? So ukae side zote macho, ukishamuona wewe ni stue tu. Yeah. So what I think guys, naona hata ni kama director ndiye huyu eh? Yeah, hata naona ndiye huyu. So naona ameshafika, ashapatana na director na akaelezewa. Yeah. So guys, ni kama direction penye nimemuelezea ameielewa na ndiye huyu. Habari yako officer? Yeah, mimi naitwa Dave eh. Si unanikumbuka bro? Ah, ni mimi nimekutafuta leo. Ambayo kuna mambo mawili matatu ningetaka tuweze kuongelelea, ambayo ningetaka tuweze kuketi chini tuiongee. Umekuwaje bro?
Nimekuwa tu fiti.
Huyu anaitwa John. John, nitakuelezea tukiendelea how I met John, John ni nani, si ndio?
Sawa.
Ofisa, siku mingi bana hujanipigia hata simu.
Bana, nimekuwa na issues, vitu ijaenda vizuri tangu hiyo siku. Wife alitoroka, mbocha ameenda na vitu, niko na mashida bro. I just want tangu hiyo siku mazee vitu hazijakuwa fiti.
What? Kwani kumeendaje bro? Unajua mimi nilikuacha pale tukaenda hosi, nikakuacha hosi penye uliambiwa ungojee 30 minute, mimi ikakuwa giza iliingia pale singeweza.
Vitu haziko poa. Vitu haziko poa bana. Wife alitoka hosi, akapigia mapero wake wakamkujia.
Okay.
Wife amenitoka hivyo. Mboch pia kufika kwa nyumba, nilimwacha kwa nyumba, kufika kwa nyumba lapi imeenda, amechukua hadi screen, vitu zangu hata zingine za kazi ameenda nazo. Saa vitu haziko fiti.
Oh, mambo haiko fiti. We, na huyu Boch unajua kwenye anakaa?
Sijui anakaa wapi.
Juu namba yake sikuweza kuichukua.
Ama alirudi kwa ule msee wake basi. Juu mi tangu hiyo siku alihepa, nampigia simu achukui.
Oh, yule chairman.
Eh.
Okay, hata before tufike kwa chairman, kuna mambo ningetaka nikueleze. Mimi chairman niliweza kumtafuta. Ya chairman na anaitwa John.
Huyu ndo chairman.
Nimesikia umemtaja, ningetaka kwanza umjue.
Bro, wewe ndo umekuwa ukinikulia bibi. Ni huu msee ndo nimekuwa nikitafuta mazee. Vitu zangu zimeenda kwa nyumba, bibi amenitoka juu yako bro. Eh?
Si,
Unajua naweza fanyia huyu jamaa the worst thing hapa sasa hivi.
Kwanza ningetaka tu kwanza utulie kwa sababu nataka kwanza tumsikize.
Ah bro, hakuna kitu ya kutulia hapa.
Kwa sababu pia yeye alisema
Cheki, vitu zangu zimeenda. Mimi nataka unaona lapi imeenda, screen imeenda, pesa zangu zimeenda kwa nyumba bro. Hizo pesa zote utanirudishia.
ni pesa ngapi?
Bana, lapi imeenda, lapi ni kitu 60K na screen yangu 150K.
Na pesa?
Pesa nilikuwa na pesa kama 50K kwa nyumba, ametoka nazo zote. Sasa hadi sasa nashindwa nifanyaje, ameenda na vitu za kazi na nashuku ziko kwa huyu jamaa. Cheki bro, mimi nataka vitu zangu na hizo vitu utanirudishia.
Huyo msichana mwenye wamuita bibi yako, Hata mimi na yeye tunjuana muda mrefu kuliko.
Muda mrefu aje? Huyu dem nimekuwa na yeye for the last 3 years, umejuana wapi?
Mimi na yeye tunjuana for 4 years.
4 years aje?
Hata saa hii venye tuongea tupanga harusi, hata utaniambiaje ni bibi yako?
Amekuwa bro, cheki, unaongelea nini bro? Huyu dem amekaa kwangu for 3 good years. Mimi ndo namprovidea anything.
Sikiza mwanzo nikwambie, yeye ananiambia ya kananti yake.
Hebu kwanza
Ushapata hiyo picha. Kwa hivyo huu msichana ni kambe ni mlagai kwa ndo sijui.
anti yake, mimi anti yake, mimi ni anti yake. Mimi nakaa anti yake ukiniona.
Pengine alikuona ukivaa skati nini kitu kaa hicho.
Bro, unajua unaongea aje bro?
Bro, tulia, tulia kwanza
Nini wewe?
Unajua mimi ni nani kweli?
tumsikize. Tulia kwanza tumsikize.
Unajua mimi ni nani?
Hapana, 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 sitaki. Na respect kazi yako.
Bro, hebu ambia jamaa wako akuje pole pole.
Ah, okay bro, mi kuna kitu nataka kwanza tuongee na ndio maana nimekuita hapa kwa sababu nimesikia pia umesema umeibiwa. Uliibiwa kwa njia gani?
Mimi ni huyu dem ametoka kwangu, nimepeleka bibi OC, nimerudi la pia iko. Screen haiko, pesa nilirudi, nilitoka OC kuacha bibi huko. Kufika kwa nyumba napata vitu zimeenda, mbocha ameenda. Kurudi tena OC bibi ameenda. So unaona shida huo msee ameniweka.
Okay, nani? Hebu muelezee vyenye mliweza kupatana na huyu manzi na alikujaje kwako hiyo siku. Na kama alikuja na kitu.
Huo msichana mimi nikutana naye tokea Mombasa. Ushapata hiyo picha. Mombasa huko mimi sijua mimi ni chairman wa kanisa.
Okay.
Sasa alikuwa yaja kanisani, sijua kama mwanaume ukiona msichana mwenye akupendeza unafanya maneno.
Ni kweli.
Sasa mimi sina ubao wote, so na kaa kawaida tu uume ni lazima ukiona mtu
Okay, naulizaje? Hiyo uliweza kunihadithia vizuri. Saa hii nasikia nani anasema yule boch. Juu nilikuwa nafikiria by the way yako kwake na nimesikia amesema aliibiwa. Na wewe pia uliweza kuniambia uliibiwa. Na uliniambia hiyo siku yenye hiyo mambo ilifanyika alikuja kwako akakwambia amesimamishwa kazi. Ni kweli? Nauliza alikuja na vitu za huyu?
zi
Alikuja na vitu zangu bro.
ha, sasa
Alienda nazo wapi? Ni wewe tu ndo msee anajuana na yeye. Hakuna place ingine anaendanga apart from kwako.
si mimi nilikuwa hapo ndani. Kama angekuwa nikuja na kitu si mimi ningejua.
Bro, mi nataka, unajua tutatoka hapa saa hii tuende hadi kwako na niangalie kama hizo vitu ziko.
Wewe waongea kambe ulikuwa hapo ndani, ulikuwa hapo ndani ya aje sasa?
Unajua hivyo?
Hakuna mbaya. Twaweza enda sababu mimi alikuja ona wewe waongea kambe wajua sijui uliweka kamera hapo ndani wajua chenye kinatokea.
Unajua tunaweza fanya hii. Unajua naweza fanya hii kitu ikuwe police case. Unajua I can report you to the police.
Ni sawa, hauna evidence yoyote ku
Bro, huyu msichana mtu anajuana na yeye ni huyu msee peke yake. Akitokanga kwangu anaenda kwake.
wajuaje?
Wewe ndio mlikuwa mnaongea naye kwa simu.
Wajuaje? Huo msichana mimi mwenyewe venye sahihi vile mambo yamefikia sahihi. Mimi nikimwangalia naona tu kama mlagai huo msichana.
Aha bro, mimi sitaki kujua ulaghai ama nini. Mimi nataka uniambie mbona mimi napatia dem pesa, wewe unanikulia bibi, ananiibia vitu analeta kwako.
Mimi si mimi ndo nakwambia.
Sitaki,
Utasemaje ni bibi yako na uko na bibi tayari? Wewe utasemaje bibi yako mmekuwa registered kwa yeye ni bibi yake ama nini?
hiyo si shida yako. Hiyo si shida yako. Mimi naweza kuwa na bibi watano, hiyo si shida yako. Mimi shida yangu ni mbona unikulie bibi, mtu na providea, anatoka kwangu, mbona hata huku mind kujua anakaa wapi?
Utasemaje wamprovidea na mimi pia namprovidea?
Ah, alikwambia anaishi kwa auntie yake, anakaa kwa auntie yake.
Si ndio? Ananiambia kwa akaunti yake.
Mimi anakaanga na mimi, wewe mnapatana na yeye siku moja moja, utasemaje ni bibi yako?
Sasa si obvious yeye hataki uona kuna vile msichana huwa hataki watu ile wamaribie sifa nini CV, si waelewa tena mambo hayo.
Huyu msichana namjua. Acha nikwambie, huyu msichana ni mtu nimekaa na yeye namjua, unaona? Ni mtu ananipenda. Sasa mimi sijui wewe ulikuja ukaingilia wapi.
Sasa wewe utasemaje ya kupenda na wakati mimi pia yanipenda?
Ah, mimi sitaki kujua.
Unaona tutakuwa tutakorogana hapo sasa.
Mimi nataka unirudishie huyu mbocha kuje kwangu ni deal na yeye kwanza juu.
Sasa nitakurudishiaje? Mimi hata najua yuko wapi huyo.
Wewe ndo unajua kwa wapi, hakuna mtu mwingine. Si anakujanga.
Nitajuaje na mimi mwenyewe ameni block.
Sio umempatia mimba.
Si sasa mimi hata sasa siko sure kama mimba ni yangu ama ni yako.
Unakosaje kumjua mtu umempatia mimba kwa wapi?
Utaniambiaje ni yangu tena?
Cheki bro.
Brian,
Ball ni yako bro. Hiyo ni kitu unafaa ujue.
kuna venye uliniambia.
Sasa hii mimi siwezi kubali ni yangu sababu labda tufanye utafiti ndio tujue ni ya nani. Hawezi niambia ni yangu na mimi mwenyewe siko sure kama ni yangu tena vile mambo yako sasa hivi.
Aha, mimi sitaki kujua. Mimi nataka vitu zangu, pesa zangu zirudishwe na ni huu msee.
Uongo.
Wewe ukitoka hapa hakuna mahali unaenda.
Na mimi
Tunaenda kwa polisi sasa hivi.
pia niko na vitu vyangu venye vimpo na hata mimi si yeye huyo Tamara.
Zimeibiwa na nani?
Sasa mimi pia niko like obvious ni wewe peke yako ndio ya kujua. Sasa obvious na mimi pia ni the same thing.
Tamara wakati alitoka kwangu, hakuenda kwa msee mwingine, alikuja kwako juu ni wewe anakujua.
Wajuaje wewe una wajuaje ya jana na mimi peke yangu wajuani na wanaume wengine?
So which means wewe ndo msee mnaongea na yeye kwa simu.
Si wajua wanawake wa siku hizi naye.
Si bro, si ako na mimba yako. Sasa kama ako na boli yako ameenda wapi tena?
Sikatai. Sasa mimi hata sijui kama mimba ni yangu, pengine hata si yangu, pengine hata si yako, tuanze na hapo.
Hey, cheki bro.
Utasemaje hivyo sasa?
Bro, sikia, acha nikwambie. Mimi ukiniona hapa
Brian, wakati tulikuwa kwako ulisema mimba ni yako. Mbona sasa imekuwa sio yako?
mimba si yangu kwa sababu tuliangalia chats tukapata huu dem anaongea na huu msee kuhusu ball, unaona?
Wewe mwenyewe ulikuwa unamwambia unataka hadi umuone mtoto wako, sijui unangoja azaliwe umuone anakaaje. Si ni ukweli bro? Mbona unaruka?
Sikatai, sikatai.
Sasa unasemaje tena mimba si yako?
Hata siwe pia alivyokuambia ni mimba yako, si uliamini? Ni hivyo hivyo, hawa wasichana huwa kuna venye wanaweza kukoroga akili ukaamini.
Hapana, mimi sikatai yenyewe aliniambia hivyo, lakini kuna vitu mlikuwa mnaongea na yeye yenye mimi hajai niambia, unaona?
Kama gani?
Ananiambia mnaongea na yeye anakuambia ati wewe mwenyewe unamwambia tunataka kuona mtoto wako anazaliwa lini. Eh? Mimi hadi hajai niambia story kaa hizo. Mimi cha ananiambia tu nahitaji pesa za kufanya sijui kwenda clinic nini nampatia. Mimi nakuwa job. Sijui kama umeambia huyo msee mimi Bro, mimi ni jeshi na ujue vile unaongea na mimi.
Hiyo si hoja. Hiyo si hoja kabisa. Kwani ukiwa na jeshi ndo nini? Mi kaa si wewe ni mtu tu kama mimi.
Bro, unasema hivyo?
Si ndio, si ni hivyo?
Tulia, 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 tutaki vita.
Kwani wewe si mtu nini? Si wewe ni mtu tu kama mimi, kwani mbaya iko wapi?
Wewe ongea tu. Najua you don't understand what you are talking about. Bro, nikisimama mimi nitakumaliza wewe. Hapa hapa.
Sasa usimame basi.
Bro, tulia, tulia, naelewa uko juu na tunajaribu kutafuta solution.
I point you bro.
Okay, so the main issue here, unasema kuna vitu zako zimeenda.
Vitu zangu zimeenda, vitu zangu zimeenda mingi. Value yenye hata bro. Na najua ni huyu msee ako nazo. Juu kama alikuibia, alikuja kwako kwanza na akaiba. Vitu alikuja nazo ziko wapi? Kama hajaacha kwako.
Hakuja na kitu kwangu kabisa.
Ama mnanipima, ama mnanipima.
Twende basi ukaangalie kaa ona.
Unajaribu, ama unajaribu kusema pia wewe umeibiwa ndo ninyamaze.
Si ndio, si mimi pia nimeibiwa. Hiyo ni kitu iko yani, ushapata.
Ah, mimi sitaki kujua bro. Mimi nataka vitu zangu.
Munaongea na bibi yako latest?
Bibi yangu alihepa, alienda kwao. Aliniacha after hiyo story.
Hamjaongea naye?
Sasa hii niko na issue zingine nafaa kwenda kutafuta tena wazee waenda wakaongea na familia yake.
Sasa huyu kitu chenye kimemtokea ameshika njia mbili. Na unajua njia mbili zilimpasua fisi, zilimpasua fisi. Sasa huyu sasa ndio si obvious wewe ni fisi, utakwaje na mabibi wawili yani?
Bro, acha story ya fisi. Mimi naweza kuwa na bibi kama watano. Acha nikwambie. Acha nikwambie, mimi buda yangu alikuwa na bibi saba na mama yangu alikuwa bibi watano. Sasa mimi naweza kuwa na, sasa unasemaje ati vitu mbili zimenishinda?
Sikatai
Wewe unanijua mimi kweli?
umemregister kwa ni bibi yako nini?
Eh.
Hata bibi yako mwenyewe hajui kaa ako na mke mwenza, utasemaje ni bibi yako?
Hiyo si issue yako.
Ah, wewe usiniletee bana mimi.
So bro, ungetaka tukusaidie aje? Kwa sababu uliniambia pia uko na stress na uko na depression kwa saa hii.
Ha, bro, mimi sitaki kusaidiwa.
So sikiza kwanza, sikiza nikwambie bro, sikiza kwanza tuelewane.
Check, mimi nataka huyu msee anipee vitu zangu.
Vitu gani hivyo? Mi sina hivyo
Oya, nadai vitu
Naelewa uko juu,
vitu.
zangu bana.
naelewa uko juu bro, lakini naomba tusikizane.
Eh?
Kwa sababu nataka nianze safari ya kutafuta Tamala ndio aweze kukuja hapa atuambie ukweli. Maybe inaweza kuwa sio yeye
Hakuna cha Tamara. Huyu
Tamara mwenyewe
alichukua vitu.
msee mimi nataka nipatie
Unajua
yuko off, ametublock,
vitu zangu.
sikiza, mimi nikiangalia nyinyi wote mnasema Tamala amechukua vitu.
simuelewi mimi pia.
Na nyinyi wote sijui kama ni Tamala amechukua. Inaweza kuwa like
Huyu hapa yanishuku
Ah bro, check.
alitoka after tulitoka
na mimi hatari.
Mi bro sioni kama unanisaidia.
ikaibiwa nyumba.
Mimi nataka huyu msee anirudishie vitu zangu mimi.
Sasa mimi
Mimi wewe ndo hakuna mtu mwingine najua.
nitarudishaje vitu vyenye sina yani, naanzaje yani?
Mimi sitaki kujua kama una bro. Umenikulia bibi.
Hata mimi pia hivyo vitu vyenye mimi sina, mimi pia naona ni wewe peke yako ndio uko nayo.
Umepatia bibi yangu mimba mwenye mtu namprovidea. Cheki, mimi nataka vitu zangu zirudishwe. Hakuna issue ingine naweza ongea na wewe. Ama mimi nikupige.
Sasa mimi ndo nakwambia siwezi regesha kitu chenye mimi sina, ushapata?
Bro, utarejesha.
Sasa nitaregeshaje na sina hivyo vitu?
Unataka ikuwe police case?
Sawa, hiyo police case, kwani mbaya iko wapi? Mimi najua niko innocent.
Wewe uliniambia unataka kuonana na John, na Brian, na ndiye huyu. Ulikuwa unataka kumwambia aje?
Ilikuwa nataka tuelewane yani, ile tujue huu mwanamke ni vipi mambo yake, kwa sababu vile mahali penye imefika sasa hii intukoroga sote wawili kama vile wewe mwenyewe waona. Na mimi pia nilijua huo msichana obvious, huyu pia atakuwa amemcheza, sababu vile yani design yake venye yuko haaminiki, ushapata. Lakini sasa huu haelewi hivyo. Oh, na mimi sasa mimi nilikuwa nadhani hapa atakuja tu kuongea ni ile kiume ile, ona ile sop sop.
Ah, mimi nikuja hivyo.
Huyu aja na hasira zake, sasa mimi pia nitafanyaje?
Mimi nikuja tuongee vizuri. Mimi sikuwa na shida. Mimi nataka tuongee na wewe, lakini bro, wewe mwenyewe unaongea vibaya, unasema unaweza pigana na mimi. Unajua mimi ni nani mimi?
Sasa wewe ndo nkuja vibaya, waanza kusema oh, mimi ni KDF. Kwani kwa KDF ndo nini?
Cheki, mi hakuna story.
Mimi sitambui mtu, ushapata.
Cheki bro, hakuna story ingine mimi nataka kusikia.
Wewe si ni mtu tu kama mimi.
Mimi nataka vitu zangu urudishe.
Huwezi sema ati mimi ni KDF kwa hivyo mimi si mtu.
Mimi nataka vitu zangu urudishe.
Kwa KDF obvious ni mtu. Kwa hivyo huwezi niambia.
Ah, wewe ongea hizo vitu. Mimi nataka vitu zangu urudishe, sawa?
Sasa mimi sijui.
Hebu nipatie kwanza simu ya huyu jamaa. Bro, hebu leta simu yako hapa.
Bro, achana na vitu zake, achana na vitu zake.
Bro, utalipa hizo vitu nakwambia.
Okay, Brian, ningetaka nikuulize, haja yako na Tamala ni pesa ama ni mapenzi?
Chenye alikuwa anataka kwangu ama mimi nataka kwake. Huyu dem chenye amechukua kwangu pesa. Nimempatia pesa since tujuane sahii kama nusu milioni pesa nimempatia tu. Alafu vitu zangu ameenda nazo zingine.
So mimi nilikuwa nampatia pesa, alafu huyu msee anamkula chini ya maji, unaona? Hadi akampatia ball. Mimi najua mtoto ni wangu, kumbe ni wa jamaa.
Na mimi pia nasema si wangu.
Wewe ushaimfanyia nini wewe? Nini ushaimpatia?
The same question. Haja yako na Tamara ni vitu zako ama ni mapenzi?
Mimi kusema ukweli, mi Tamara, mi mapenzi yani ndo sana, ushapata. Lakini sasa vile tayari ashanikoroga, amechukua pesa nini. Pesa ndio, lakini sasa mapenzi ndo sana. Kivyangu mimi sasa sijui huyu jamaa mambo yake ni gani.
Sasa bro, unasema mapenzi, mnapendana na mtu dem anakaa kwangu kila siku niko na yeye. Unasemaje unampenda? Na kudanganya ako kwa auntie yake na ako kwangu. Alafu unasema unapendwa. Kwani wewe nini huoni bro? Hmm? Check me hadi hakuna story nataka kuongea na wewe juu mimi si msee wa vurugu. Unajua nachunga kazi yangu pia. Sasa bro, to make it peaceful, mimi nataka hizo vitu zangu zimeenda kama 300,000, wewe ujue utalipa aje?
Sasa mimi nitalipaje kitu chenye sijui yani chanzo chake sielewi mambo hayo.
Haujui aje, hujui aje na alikuja kwako. Alitoka kwangu akuja kwako na vitu zangu, hujui aje?
Wa involve au polisi. Wa involve au polisi, sababu hiyo hicho ndio kitu chenye kimebaki peke yake. Sababu hauniamini sasa nikikwambia kitu oh.
Kama ni polisi, kama ni polisi mimi nitaita polisi.
Haina shida.
Juu naona hatuelewani na wewe. Mimi najaribu kusaidia, mimi sitaki ikuwe police case uletewe issues zingine. Mimi nataka tumalizane na wewe, lakini unanifanya niite polisi waingilie hii story.
Kama vitu ningekuwa navyo ningekupa, sababu mi yani si mtu wa kuchukua vitu vya watu, ushapata. Si yani mi si mtu wa hivyo. Sijai mi si bibi vitu vya watu. Kitu chenye si changu siwezi, hivyo ndo nimelelewa.
Cheki bro.
Sasa siwezi kuwa na vitu vyako.
Mimi sijasema wewe ni mwizi, lakini vitu zangu zenye ziliibiwa zililetwa kwako, unaona?
Sasa mimi hapa nasema mimi niko na theory. Theory yangu ni gani? Obvious msichana ako na jamaa mwingine. Sasa hapa ni tupatane tu ile roho safi, ushapata.
Sasa jamaa yupi?
Ndio tujue, ndio sijui, si wajua wasichana naye.
Jamaa yupi sasa? Mimi sitaki kujua bro. Vitu zangu mimi nataka vitu zangu.
Swali yangu ingine ni mimba ni yako ama ni ya huyu?
Mimba ni ya huyu jamaa. So huyu jamaa amenikulia bibi.
Mimba ni yako ama ni ya huyu?
Na mimi pia hata sidhani kama ni yangu.
Bro, bibi dem nilikuwa nampenda bana, alafu nampata kona ball ya jamaa mwingine.
Mimi pia nadhani ni ya huyu jamaa.
Dem nimempenda, nimempatia kila kitu. Alafu huyu msee hadi hakuna cha anampatia, ni kuja tu kumpea ball na kuniibia vitu zangu.
Obvious na mimi pia nasema.
We bro, kesi ikifikia hapa ni kama inakuwa ngumu, na mimi nataka tuelewane zaidi, tujue haja yako na Tamara ni pesa ama ni mapenzi. Niambie tu.
Mimi nataka pesa zangu. Hakuna mapenzi nataka sasa. Nataka pesa zangu zirudishwe.
Na Tamara akikuja aseme mimba ni yako itakuwaje?
Mimba ni yangu aje sasa? Na ndo huu msee amekuwa akimkula, mimi nampatia pesa anaenda kulala na jamaa huko nje. Alafu mimba unataka kusema ni yangu aje?
Okay, ni sawa bro. Umesema uko na haja na Tamara juu ya pesa na mapenzi.
Ndio.
So ni kumaanisha unajua na uko 100% mimba ni yako.
Hiyo 100% itoe. Tuseme sahihi.
Kwa sababu wakati umeweka mapenzi pale inamaanisha uko 100% mimba ni yako.
Si 100 hivyo, kitu 60 40%. 60 imelemea sana.
It's okay. Bro, kulingana na wewe unasema 60% wewe unajua kona mimba yako.
Ndio.
40% unabakishia nani?
40% nambakishia huyu hapa.
Cheki bro, hiyo ni mimba, hiyo mimba ni yako bro. Unasikia? Hiyo mimba ni yako. Na lazima ukubali juu udem nampatianga do, anatoka kwangu anakuja kwako. Ha? Anadanganyanga hadi anaenda kuona sister yake sijui nini, kumbe anakuja kukuliwa na wewe ako na mimba yako, alafu unasema nini hapa?
Sa mimi siko sure kama ni yangu tena. Mi wakati huo nilikuwa nadhani ni yangu, lakini sasa hii ni yako.
Cheki bro, mimi sitaki kusikia story zako. Mi I want my money bro. Nataka pesa zangu zenye udem ameiba unirudishie, unaona? Na hakuna kitu kingine tunaendelea kuongea na wewe. Mimi nataka pesa zangu zirudi.
Mi mwenyewe pia ninaibia pesa. Sasa ukiniambia unataka pesa, mi pia nataka pesa zangu.
Sasa bro, huyu jamaa shida yake ni gani? Bro, bibi ametoka kwangu na vitu zangu, ameenda kwake, alafu sasa anaruka ati pia yeye ameibiwa aje sasa?
Alikimbia na visa yangu kila kitu.
Akakimbia akaenda wapi?
Ndio sijui sasa.
Unasikia hadi accent yake bro. Huu dem anaongea tu exactly kama jamaa. So hao ni watu wanajuana, unaona? Wako na plan ya kuniibia mimi. So bro, intention yako ilikuwa mimi mniibie na mnapendana na dem alafu mpatie ball akuja niekelee mimi. Eh?
Hiyo story na mapenzi mi sahii siko sure. Ushabata. Huyo msichana mimi namuona ni mlaghai tu vile mimi nimekwambia.
Na wewe hataki kuniamini huyu jamaa, sasa sijui hata.
Acheki, mimi nataka pesa zangu bro. Hakuna kitu kingine nataka from hapa. Mimi nataka pesa zangu, unasikia? I want my money. Mimi nataka pesa zangu. Huyu dem amenibia hadi vitu zangu za kazi. Sasa hii kazi kuna documents nafaa kuwa nazo lakini haziko. Na niko sure ako nazo kwako. Wewe.
Mimi mwenyewe hapa nilipo nimekorogeka. Nataka tu nimuone huo msichana, mambo yarudi kwa haizi kwa kwangu, ndo nakwambia hayuko.
Kumuona aje na ako kwako? Si ako kwako. Sasa kwa wapi? Unasikia hadi vile mnaongea the same way. So mlikuwa na plan ya kuniibia pesa. Si ndio bro?
Aje.
Unajua mimi naweza kupiga wewe bro. Hizi manywele zako sifikiri zinaweza nishtua.
Huyu vipi huyu?
Cheki.
Usipigane, usipigane tafadhali.
Nataka pesa zangu bro. Unasikia? Nataka pesa zangu.
Niache mimi nini eh?
Bro. Na wewe pia jamaa, mbona
Huyu vipi huyu?
Tulia bro, tulia.
nikaa uko saidia huyu jamaa? Eh?
Tulia, tulia.
Man, hakuna haja ya kupigana.
So mlikuwa na plan ya kunitoka pesa, sio?
Hakuna haja ya kupigana bro, hakuna haja ya kupigana.
Bro, mlikuwa na
Man,
Hakuna haja
plan ya kunitoka pesa.
cheki, acha, cheki
Ukakuja nao majamaa ndo wakuje wakuwe wote on your side, eh?
Tunasereda bro, tunasereda. Tunasereda, tunasereda.
Cheki bro.
Tunasereda, tunasereda bro, tunasereda.
Umetafuta watu wakuja wanipige, si ndio?
Hakuna haja ya
Cheki, mimi sitaki kusikia hizo story.
Tulia, tulia nikwambie.
Huyu jamaa atarudisha pesa zangu, unasikia?
Tulia, tulia nikwambie.
Utanirudishia pesa zangu, sawa? Nataka kujua. Cheki. Bro, na wewe hiyo YouTube channel yako hiyo, nitakumalizia hiyo channel yako. Ulikuwa na plan ya kunimalizia familia hivyo, si ndio?
Sasa ndio nasema bro, sikiza Derek.
Mimi hakuna kitu naongea na wewe. Cheki, nitakutafuta.
Usikuwe hivyo.
Acha tuachane na huyo jamaa.
Cheki, bro. Nitakutafuta bro.
Usikuwe hivyo, cheki.
Hiyo channel yako. Na hiyo channel yako utaifunga, nakwambia utaifunga bro.
Kwa nini ufanya hivi bro? Kwa nini umeenda?
Bro, nitakutafuta. Na huyo Tamara nakwambia nikimpata.
Wacha tuongee hii maneno tafadhali. Cheki, wacha tuongee hii maneno.
Jua.
Wacha tuongee hii maneno bro.
Hakuna kitu ya kuongea hapo bro.
We, guys. What gonna we do now? Kama kinaendelea kuumana, sijui what we gonna do. Sasa mambo ya YouTube channel, kwani imefanya nini YouTube?
Si mtu mstaarabu.
We, hata nimeshangaa.